Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Guinea Bissau zaimarisha ushirikiano, Samia Embalo wakubaliana biashara uwekezaji, waahidi pia kutilia mkazo kilimo utalii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa waagiza mipango izingatie matokeo sensa 2022. Habari katika ukurasa wa 4. Wabunge diplomasia ya uchumi malize tatizo la ajira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Embalo ahidi kuiweka uhuru Afrika na malaria, avutiwa na viwanda EPZA, apanda treni SGR. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. JKT yaruhusu wanafunzi kujiunga kambi za karibu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika UWT yaegemea ushirikina na wanaosaka madaraka. Habari katika ukurasa wa 5. INEC yasogeza mbele uboreshaji daftari la wapiga kura. Habari katika ukurasa wa 4. Samia ateua bosi TBS madedi wawili. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Askofu Pisa Nzigilwa kuongoza TEC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea uchaguzi, Mbowe Lissu waliamsha upya wakutana kwenye Operation 255 katiba mpya mkoani Arusha, wakianza na mikutano 6. Ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wakilenga kuirejesha ngome ya chama hicho mikoa ya kaskazini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya Freeman Mbowe ikisema, hii Chadema ni ya muhimu kuliko mtu yeyote. Chama hiki si cha Mbowe wala cha Lissu, ni cha Watanzania wote. Sisi viongozi tuliopewa jukumu la kukilinda tutakilinda kwa gharama zozote, ikiwemo maisha yetu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukatili ustazi matatani akidaiwa kumjeruhi mwanaye. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika utafiti wa baina hatari utumiaji usiofaa wa protini lishe. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Utafiti umeonyesha matumizi yasiyo sahihi ya protini lishe inayotumiwa kwa wingi na wanaofanya mazoezi yanaweza kusababisha kuziba ghafla kwa mishipa mikubwa ya damu ya moyo. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imebainisha. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Tanzania Guinea Bissau kushirikiana kilimo cha korosho. Habari katika ukurasa wa 5. Vipeperushi vyatangaza mgomo Kariakoo, viongozi watu wa Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Nilo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, matobo ya bajeti ACT yakosoa majibu ya changamoto za wananchi, yadai kikokotoo bado tatizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lissu aanika mikakati ya Chadema kuvuna kura nyingi vijijini. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia, Rais Guinea Bissau wakubaliana kutoa fursa tele. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika maaskofu Katoliki wachagua viongozi wapya, katibu mkuu aongezwa muda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mbunge apokewa kwa mabango msibani, adai ni mbinu za maadui. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Maisha yalivyo, mke simtaki, watoto wangu ninachukua. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele, habari za michezo na burudani ni Pulisic, Marekani iko tayari Kopa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Usajili wa chama sinema ile ile, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni historia kubwa yaandikwa tena, ni ya Tanzania Guinea Bissau. Rais Dr. Samia na mwenzake Embalo wafuata nyayo za Mwalimu Nyerere kabla. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dondoo, Mwalimu Nyerere aliwahi kutembelea Guinea Bissau. Cabral na Nyerere waliwahi kuunganishwa na Umajumui wa Afrika. Rais Dr. Samia Embalo waimarisha ushirikiano kiuchumi, kibiashara, uwekezaji. Ziara ya Embalo nchini Tanzania ni ya kwanza kufanywa na rais wa Guinea Bissau. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa asifu sensa ya watu na makazi kwa mfano, habari katika ukurasa wa 3. Magonjwa matatu ya bakteria wa kinywa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Kimataifa, Kagame aingia tena mbio za urais Rwanda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Michuzi na Kajumo Nkuruma wakoshwa na hotuba ya rais, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika INEC yatekeleza maoni ya viongozi wa dini siasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. SMZ yawaonya vikali wanasiasa wasiochunga ndimi majukwani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe limeandika Tanzania Guinea Bissau zafungua ukurasa mpya, zabainisha maeneo ya kimkakati ya ushirikiano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi amewakosesha ajenda wapinzani dimu wa habari katika ukurasa wa 2. Habeck azuru China katikati ya mvutano, habari katika ukurasa wa 9. Othman, vijana wajengwe kumudu ushindani sekta ya utalii, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumapili ya leo. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni IMF yaidhinisha Tanzania bajeti ya trilioni 2.6, shilingi bilioni 339.4 ni za kusaidia bajeti ya serikali na shilingi trilioni 2.07 ni za kugharamia mpango wa Mei 2023 kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Askofu Wolfgang Pisa rais mpya teka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Uzinduzi daftari la wapiga kura sasa kufanyika Julai 20, habari katika ukurasa wa 3. TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi tuta la mto Lumemo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyabiashara Kariakoo wakanusha uwepo wa mgomo, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Guinea Bissau kukuza ushirikiano sekta mbalimbali. Rais Samia asema ziara ya Rais Embalo wa Guinea Bissau nchini imefungua upya mlango wa ushirikiano na mahusiano. Habari katika ukurasa wa 3. Wafanyabiashara hakuna mgomo Kariakoo, wasema tangazo lililosambaa ni la uzushi, Watanzania watolewa hofu. Lakini pia gazeti hili limeandika wakandarasi wacheleweshaji wa miradi ya maji kutolipwa. Naibu waziri wa maji Kundo Mathew atoa msimamo huo katika ziara ya kukagua miradi ya maji Tanga. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanahabari limeandika uboreshaji daftari la wapiga kura kuanza Julai 20, 2024 Kigoma. Habari katika ukurasa wa 3. Askofu wa jimbo Katoliki Lindi Mhashamu Wolfgang Pisa rais mpya uteka. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika siri ya fichuka, Chama amewa mwaka Yanga, kigogo Zambia afunguka, Dube mambo fresh. Habari ni katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Clatous Chama amezaliwa Juni 18 mwaka 1991 Mansa, Zambia, wakati Prince Dube amezaliwa Februari 17 mwaka 1997 Harare, Zimbabwe. Lakini pia gazeti hili limeandika mtu wa mpira na kituko cha Lawi, habari katika ukurasa wa 14. JKU kupewa ndoo amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Simba yavuta mido mwingine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer zone, habari za usajili barani Ulaya. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya zindiko katika ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 4. Baada ya nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Gazeti hili likiandika Euro leo Jumapili ni Ujerumani dhidi ya Uswizi, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Kilimanjaro na Pwani zang'ara riadha umeseta. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi ang'ara na timu Job Moro, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Georgia Zage bado bado Euro, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Harmonize Olomide kutumbuiza da, habari katika ukurasa wa 21. CAF yaanika tarehe AFCON ni katika ukurasa wa 22. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa ndani zaidi. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika usajili Chama sinema ile ile, Yanga yawataka watani zao waache hofu, wanayemtaka ahachomoi. Kamwe bila kutaja majina alisema kuna klabu zimechelewa kuwapa barua za kwaheri nyota wao kwa hofu ya kujiunga na Yanga, na hali hiyo imezua wasiwasi si kwa wanachama na mashabiki wa Simba, hasa wapi anakokwenda kiungo huyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Simba yaibomoa Mashujaa FC, habari katika ukurasa wa 23, huku ikiwa katika mchakato wa kusaka beki mpya wakati kurithi mikoba ya Mkongomani Henock Inonga. Simba inatajwa imekaribia kumsajili mshambuliaji wa Mashujaa FC Omar Omari, taarifa za ndani zimeeleza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Olis achagua kutua Bayern, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.